Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Eben. Hata sasa wewe
Ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe ni
Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza,
hata sasa wewe
sasa wewe ni Ebeneza,
tulipofika wewe,
wewe ni Ebeneza,
hata sasa wewe
wewe ni
Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza.
Sitaji hatua tano ndipo niseme, hatua kimoja nasema ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, kwa madogo ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe,
Sasa wewe ni Ebeneza,
tulipofika wewe,
wewe ni Ebeneza,
hata sasa wewe
wewe ni
Ebeneza, Ebeneza,
Ebeneza,
hata sasa wewe,
wewe ni Ebeneza,
tulipofika wewe,
wewe ni Ebeneza,
hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza,
wewe Ebeneza,
kwa makubwa ni wewe, mefanya kwa madogo ni wewe, ah, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe, ah, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe, tulipofika wewe, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe mahali nimefika, hata sasa wewe Ebeneza, Ebeneza, kwa makubwa ni wewe, mefanya kwa madogo ni wewe, ah, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Kwa makubwa ni wewe, hata kwa madogo ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. Hata sasa wewe, tulipofika wewe, hata sasa wewe, Ebeneza, hata sasa wewe, Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Yesu kuinuliwa. Unastahili Yesu kupokea. Wastahili Bwana.
Asante Mtakatifu, asante wa kuabudiwa, asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa ajabu, asante mtoto wako, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu muumbaji wa mbingu, asante Mungu, asante Baba, asante Yesu, asante Roho Ramadulukati Ashantalamazikibasa. Wewe ni Mungu Baba, hakuna kama wewe, wewe ni Baba, hakuna kama wewe, wewe ni mtakatifu, hakuna katika jina la Yesu. Asante Baba, asante Mungu, I worship your name, my God, my God, I give you love.
Take the stage, Lord, and have your way. Just salvation, and nothing more. When you're not Jesus, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. Shaladadi kutaya. Take the stage, Lord. Funga, funga, funga macho yako. Don't look at me. Inua mikono yako juu. In the name of the Lord. Shalabahandi kutaya. Funga macho yako ukiwa umeinua mikono yako kila mmoja. In the name of Jesus. Sitting. God is taking the stage. Shala. Sauti kubwa. One, Jesus! Jesus! 2.5. Jesus! 2.5. Jesus! 2.5. Nataka kuona mtu anaruka sasa tukifika tatu. 2.5. Jesus! 2.5. Jesus! Haya.
Twende, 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 twende. Chezea Bwana, cheza. Chezea Bwana, twende, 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 twende. Twende, twende. Haya, shika gita ya Yesu kidogo. Haya, twende, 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 twende. Shika gita, nataka kuona mtu ameshika gita. Haya, twende, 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 twende. Haya, shika hapa. Eh. Cheza, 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 cheza. Rukia Bwana, ruka, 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 ruka. Rukia Bwana, ruka, ruka. Ruka, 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 ruka. Ruka kabisa, ruka. Haya, twende, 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 twende. Haya, twende, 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 twende. Haya, angalia venye ninaenda. Haya, twende, twende. Haya, twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Umebarikiwa, sema amina. Amina. Umebarikiwa, sema amina. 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 Umebarikiwa, sema amina. Amina. Umebarikiwa, sema ni Yesu. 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 Weka mikono yako miwili juu. Weka mikono. Haya, twende, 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 twende. Angalia venye ninaenda. Twende, twende. Ah, haleluya. Ni Bwana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu weka ungwana chini. Weka ungwana chini. Ambia mwenzako wachana na ungwana.
Amen.
Kwa nini mambo ya ungwana inahitaji ungwana mingi? Hitaji ungwana mingi, uko na special sana. Weka mikono juu, weka mikono juu. Weka mikono juu, pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kuharibu wakati, karibu kiti. Hakuna maneno mengi. Leo ni siku ya sherehe. Leo ni siku ya celebration. Ambia mwenzako kusherehekea. Na leo tunasherehekea 5 years. 5 years. Toka mtumishi wa Mungu ambaye ni mama yangu na mama yetu asikie sauti ya Mungu na akubali wito wa Mungu. Na wache nikwambie, kukubali sauti ya Mungu mwenye hujaona lakini umesikia sauti ikuange rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo tumekuja kusherehekea. Na tumekuja kusherehekea kwa sababu mama alisikia sauti na akahobei ama akatii ile sauti. Na kwa sababu tulihubiriwa na tumekula tumeshiba, nataka watoto waandaliwe walete presentation. Nataka watoto waandaliwe walete presentation kwa haraka, hatuna muda. Napata ripoti kuna watu wanaenda Nairobi leo, hatuna muda. Kwa hivyo watoto wetu ni wazito, watahitaji microphone. Wajipange. Wache wajipange. Siwapigie makofi tena. Hii ndio jinsia ama ndio alfa?
Wana wa Mungu.
Oh, ni wana wa Mungu.
Yes.
Oh, sawa. Watoto wa Mungu. Haya. Wanatumia microphone. Nani leader wao ama wanachukua? Wapatie microphone. Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu.
Wanafunzi wa Yesu walijaribu kuwazuia watoto. Yesu akasema hapana, wachana nao waje kwangu. Wache watoto wakuje church. Na kama wewe ni mzazi,
Two children ready to present a song and the title Mungu Wangu. Welcome.
hata makofi unapiga ya kubembelezwa na vile umekula.
King of glory is here. King of glory is here. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu. Ay,
The King of Glory is here. The King of Glory is here. Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu, Mungu ni mmoja tu.
Thank you for listening to us.
Wacha nikwambie, kuweka oda kwa hao majamaa mpaka waimbe hiyo wimbo. Tulize kazi. Haya, kanisa la Mizpah Worship Center.
Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Na yote unaweza, muumbaji wa vyote. Sema bahari, bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Na yote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea utukufu na sifa zote. E Bwana, pokea, pokea utukufu na sifa zote. E Bwana, pokea, pokea utukufu na sifa zote. Baba, e Bwana, pokea, pokea utukufu, pokea na sifa zote. Ewe Baba, pokea. Inua tu mikono yako mwambie Bwana pokea sifa katika hafla ya siku ya leo. Bwana pokea sifa Baba. Wewe munene mwema.
Nakupa utukufu Baba, tukuka Mungu enzini mwako. Asante kwa rehema na neema zako, asante kwa kibali cha kuishi na wokovu, asante Baba kwa sababu ya huduma huu, asante kwa sababu ya wito Baba, na kushukuru kwa kila mmoja ambaye Bwana umempa nafasi ya kuingia jioni ya leo katika hekalu hili Baba, tunaposherehekea miaka 5, Mungu wangu na Baba yangu na kutukuza, na nyenyekea kwako nikisema Baba, umbali ni wewe Bwana umetufikisha, isingekuwa ni wewe tungefika hapa Bwana. Mungu wangu ninakupatia sifa zote, utukufu wote ni wako Baba. Nasema ni asante Baba kwa sababu ya kanisa lako, kwa sababu ya marafiki Baba, kwa sababu ya wahudumu wa neno Mungu wote ambao umewaleta siku ya leo Baba, naomba ukapokea utukufu. Mungu wangu, naomba ukapokea sifa. Asante Baba wa mbinguni, asante Mungu wa rehema. My Father, I decree your power in the house, oh my God. Cannot pass with our point your power, Jehovah. In the mighty name of Jesus, I decree the umbrella of God, my Father, upon this blessed here. In the mighty name of Jesus, in every step, my Father, as you continue, I decree all the honor, all the adoration and the glory, my Father, belong to you, my God. I decree whatever is elevated against God, bow in the name of Jesus Christ. Whatever is elevated above what God is doing here, I put it down now in the name of Jesus Christ. Whatever kind of confusion devil you want to put across, I decree, you cannot win in the name of Jesus Christ. And I decree the power of the Holy Spirit now. Tomaseke reboshaka parasonde azaya akato karibashande bazia. Ninakutangazia wewe ibilisi na mainjeni wako, hamna nafasi mahali hapa katika jina la Yesu. Ninaangamiza mipango yenu yote, naangamiza kazi zenu zote, sauti zenu zote nanyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba hii sherehe haitakuwa sherehe ya kawaida, na shetani hana nafasi kamwe. Hakuna mahali utasimama, hakuna mahali utapitia, hakuna mahali utashikilia katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza Baba wa mbingu, tunapoenda kuendelea Baba, kusisondezi mbele my God. You are the only God, my Father, and only your voice, my King, in the name of Jesus Christ. Nashika mateka kila mawazo yanayochiniwa kinyume na ya Mungu, naishusha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani ya Bwana, ninatangaza mwelekeo wa Roho Mtakatifu, ninatangaza uhuru wa Mungu, ninatangaza upendo na amani katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa maana pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ilikuwa ya Mungu nimeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni wa Mizpah Worship Center, tunaomba tutoke nje tukakuja na keki na mtumishi wa Mungu akashuhudia kutoka pale akaende kumaliza. Hatukai. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nita introduce marafiki na watumishi wa Mungu baadaye. But tunaachwa hapo tufanye nini? Naomba twende tu. Twende tukaingie ndani na Bwana akapate kuwabariki.
Haya, tulete keki sasa, wana Mizpah Worship Center.
Katika hafla ya mahali nilikuwa naokoka, nusu ya shule mahali nilikuwa ilitoka nje, maana shule ilikuwa Catholic sponsored na mimi nilikuwa kiongozi wa YCS. Nilikuwa karibu nifukuzwe kutoka shule na mkuu, maana niliokoka nikiwa kiongozi wa YCS, lakini kwa sababu alikuwa rafiki ya baba yangu hakunifukuza. Kufika nyumbani nikafukuzwa. Ukitaka historia vile nimesumbukia Injili utaipata kwangu, lakini naomba kusema hivi, kuona mtu amesimamisha ushirika hata kama uko na watu wawili na anahubiri Injili ya kweli, achanganyi. Praise God. Mimi huwa sidilute neno. Ningekuwa na dilute neno hapa Kitui ningekuwa na washirika wengi sana. Wengi sana wanakujanga, tumekusikia unaombea watu, tumekuja na sadaka na wafukuza. Hakuna mtu anaweza nipatia sadaka nimuombee. Naye Yesu alimaliza yote Kalvari. Kuna sadaka ambayo unaweza patia mtu ambaye imezidi ile Yesu alilipa gharama kwa msalaba. Praise the Lord. Kwa hivyo kunena hivyo ni kusema I'm very strict with the gospel of truth. Huwa siweki neno la Mungu maji. Ni heri nibaki na watu wawili watatu wamesimama, nitakaopeana hesabu kwao nikienda mbinguni, ya kwamba hawa Bwana ndio niliwahubiria, kuliko kukupembeleza na injili na uende jehanamu. Na ndio sababu tulipokuwa tunaongea na mchungaji pale, nimwambia na marafiki wangu, ni heri nishone hema, nitafute kazi nifanye kazi serikali nipate kitu, nisije nikaingia katika temptation ya kuambia mtu ninaona umerogwa na mrogi nipatie 100. To hell with that money. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua huyu ni mchungaji wa gani. Wale nimelea wananijua vizuri. Leo tumefanya hafla hii nikiwa sina deacon hata mmoja, na sio sababu ameanguka. Wote kuna mahali wameenda, ni watu ambao wameshikilia kazi ya Bwana sana, lakini leo kuna mahali walishikana na hawangeweza kuwa pamoja nasi. Praise the Lord. Bali nashukuru viongozi wale wengine ambao walishika hii kazi mpaka ikafika hapo. Niliuliza Mungu, itakuwaje kama deacons wale wanapaswa kuorganize ya Bwana akanipa watu ambao kuna vijana ambao walifanya kazi, nikaangalia niulize kama ni vijana ama ni vijana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya yale mambo walifanya pamoja na wamama na wale wengine walishikilia. Mungu awabariki. Praise God. Nilianzia kuhubiri nilipookoka. Mtu wa kwanza kuombea wokovu nilikuwa nimekaa less than 6 months nikiwa katika wokovu nikichunga mbuzi, na saa hii ni mchungaji Malindi. Praise God. Ni vizuri kuwa na mazao. Hallelujah. Na Mungu akanisaidia nikamaliza, nikaenda college nikakuwa coordinator wa missions, na ninakumbuka nikiambiwa na CEO patron wa college ya kwamba ajui kama nitapita mtihani, maana kama sihubiri college nilikuwa nahubiri nje na nimehubiri sana. Huo wakati nilikuwa naenda kwa msitu ya college 7 days bila chakula, bila kunywa, huko kuna mbu, ninaomba, naenda kuhubiri nje. Nakumbuka hakuna mission niliorganize kama Bwana hajanipatia platform ya kujua inakaaje. Kwa hivyo katika ujana wangu nimemtumikia Bwana, nimehubiri injili bila kuogopa, na niko na historia ya milima na mabonde ambao nimepitia. Isingekuwa kujificha ndani ya Kristo Yesu, najua singekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumiwa watu wengi sana, ndio sababu nikiona shetani anitumianga watu wengine wa chini na shetani, maana kama nimepigana watu wa Illuminati wa 33 degree, nasemanga Bwana amenisaidia. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ni historia tu ya ushuhuda wangu. Nilianza kuitwa mchungaji miaka 5 kabla sijakuwa mchungaji, na niliserve sana na kanisa ya Redeemed Gospel Church, nikienda missions, nikihubiri tu, na nilikuwa nimekataa kazi inaitwa uchungaji. Kama kuna kazi ambayo haiwezi kimbiliwa na mtu ambaye amesikia wito wa kweli, ni kazi inaitwa ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana hata mwenye ambaye ameajiriwa kuchunga mbuzi na kondoo za mbuzi huko katika msitu, Akileta kukiwa hakuna moja, ataulizwa iko wapi. Anaweza futwa kazi na hata anaweza katwa mshahara. Kama kuna mtu ambaye macho yake yanakaa 24/7 ya kiroho akiangalia wale ambao Bwana amewapatia ni mchungaji. Praise the Lord. Na ni mchungaji ambaye anahubiri neno la kweli. Kwa hivyo Bwana akanizungumza nami mwaka wa 2020. Hiyo ndio sasa wito niliitwa ya uchungaji. Ujue mimi sikujifanya mchungaji. Nikiwa katika maombi kanisa ambayo nilikuwa ninaabudia, tulikuwa tunaomba na mama mwingine. Bwana alinibeba. Nikiwa naomba kitu saa 10 akanibeba katika ulimwengu wa rohoni, akanionyesha a hall ambayo ilikuwa kubwa na ilikuwa, na akaniingiza pale nikiwa nimebebwa na Roho Mtakatifu. Hall ilikuwa na mwangaza na nilikuwa peke yangu pale, na nikasikia sauti vizuri ya Mungu kaniambia, umeingia katika, ilikuwa Kiingereza, you have entered in a new, with new revelation, prepare the church for rapture. Umeingia katika hema ya ufunuo mpya, andaa kanisa lako kwa sababu ya kunyakuliwa. Siku iliyofuata nilipoamka nikaona nilikuwa hapo kanisani, nilishangaa. Na maana tuko tumaliza maombi na mwenyekiti naomba naye sikumwambia chochote. Na siku iliyofuatia ile maono ikajirudia tena. Nikaenda kusaisha mtihani wa kidato cha 4 Mangu High School. Nikiwa ninaomba, nikiwa nimekataa hiyo kazi, hiyo neno na maono ikajirudia mara tatu. Nilipojirudia kuna muujiza Bwana alitenda kwa familia yangu, sitawaambia, na ilikuwa hakikisho ya I am the Lord who is speaking. Praise the Lord. Na kwa kukata historia hiyo story, Bwana aliniongoza siku moja nikaenda kuhudumu mahali, na akaniambia ondoka hapa, enda. Jinsi nilipotoka nikafika mahali ilikuwa kama ndoto, na nilipoketi kaniambia go and build for me a watchtower Mizpah. Mimi ndio nitakuwa nitakaye angalia pale, mapenzi yangu itatendeka pale. Kwa hivyo Mizpah Worship Center sikuota ndoto, sikufikiria na akili yangu, ni sauti iliniongelesha nikiwa nimeketi na hukuwa usiku. Praise the Lord. Niliambiwa go and build a watchtower for me Mizpah. Na Bwana aliponiongoza sikuita mtu na sikuchukua pesa ya mtu na sikuchangisha pesa. Bwana aliniambia enda nunua hema, nitakuonyesha mahali utaweka, nunua vyombo na ukaanze injili. Na hivyo ndivyo nilifanya. Ile hema iko pale, hata kama inaweza ongea, inaweza ongea. Kaenda nikanunua hema, nikanunua vyombo vya 130,000 na nikanunua viti 60. Hizo viti zimekaliwa pale, kuna mshirika amenunua. Praise God. Ilikuwa angizo. Hivyo kama unaweza break that record, ulete kiti, you can break it na Mungu akubariki. Hallelujah. So Bwana akaniongoza, nikaweka viti hizo hema mahali Bwana aliongoza, na nikaanzisha kanisa vile niliambiwa. Mimi nilienda nikatengeneza matope na nikainua madhabahu kama haya kwa mikono yangu kwa hiyo hema, nikatengeneza ikawa imeinuka, na nikaenda nyuma ya hema nikaketi nikaangalia. Bwana akaniambia kuna mtu atakuja na ni wewe utanunua podium ya kuwekelea Biblia. Ninaangizwa nikanunua hii. Praise the name of the Lord. Ilikuwa angizo. Sasa nakwambia mimi si mhubiri wa kuombaomba, titoa sadaka fanye. Kama niliamrishwa hivyo, na sio sasa nilikuwa na pesa, ilikuwa ni kuamrishwa. Praise the name of the Lord. Nikajikataa na nikainulia Bwana madhabahu. Kwa hivyo nilianzisha hii kazi 2020, na wakati officially Nilianzisha the Altar Mizpah Worship Center, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2021. Praise the Lord.
Amen.
Maandalizi ilikuwa 2020, lakini kuja sasa kwa kuanzisha rasmi after kuendelea na fellowship ilikuwa tarehe 2 mwezi wa pili 2021. Nikawa na ibada siku mbili, Sunday mbili, na COVID ikafungwa. Na kuna msichana wasipendi kumwacha, wasichana hawasiwapendi kuacha. Ninapopeana historia, goodness, goodness. Huyu msichana na dada yake ako Kirili University. Mama yake aliposikia ninaanzisha huduma, maana alikuwa rafiki wa business. Hajawahi kuja kanisani by the way. Alinipatia watoto huyu akiwa primary school, si ndio? Na dada yake akiwa high school, na msichana anaitwa Celine, my daughter, ndio alikuwa wanaongoza nyimbo. Tulikuwa tunabeba vyombo na mzee wangu tunatoa kwa nyumba tunaleta hapo. Nikafunza mzee wangu kuunganisha vyombo. Maana siku ya kwanza kununua vyombo, nilipoita kijana ambaye nilikuwa nimelea mali, nilikuwa na huduma niunganishie vyombo, aliniambia lazima unipatie 500 ya mafuta. Yes. Na nikapatia. Praise God.
Amen.
Lakini nikatafuta mwingine akanifunza kuunganisha vyombo. Kwa hivyo nimesimamisha huyu, maana naweza kusema yeye na dada yake they were pillars. Alafu wale wengine wakakuja keti, anasimamia wokovu kwa form 4 saa hii. Huyo mwingine ako third university. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya umbali huu nimefika. Kanisa hili Bwana ametuongoza tukiwa katika hema, tukiwa juu mahali tulipatiwa na mahali pa kuweka hema, ukiwa gate mahali kumewekwa perimeter, huona kuna gate na sikulipishwa. Nikakaa pale almost one year, alafu nikateremka hapa nikakuja kukodisha kwa sababu zingine. Milima na mabonde na kila kitu kumekuwa kwingi. Siku moja, I hope Joseph simama. Najua Joseph anaweza kuwa shahidi. Kuna wakati wa kanisa vile mmeketi ilikuwa na 50, lakini kukaingia keti kijana sana. Kukaingia watu wa kuona wanaitanga diviners. Unajua mimi wasiogopangi, naongea ukweli. Kukaingia watu wanaitanga diviners, wakachafua, wakajaribu kuchafua, nikachafuliwa jina, nikaitwa majina mengi sana. Usiwahi jitetea. Praise God. Nikawekelewa vitu, lakini sasa hii naona mkono wa Bwana. Nikianza kutoa hizo shuhuda, ninaona mkono wa Bwana. Kuna wengine walikata kanisa nusu, na hapo kulikuwa na vijana more than 20 wakaenda more than a half. Na walipotoka wakasema hiyo kanisa haitafikisha Disemba, inaisha. Huwezi maliza kile kimeanzishwa na Mungu. Praise the Lord. Kuna mmoja nilikuwa nimemwambia akuje, maana amenirudia akuje kushuhudia leo, ni kama ameogopa. Yeah, mimi wasiweki uadui. Praise the Lord. Walitoka wakapigia wengine simu wakasema mimi ni wa Illuminati. Wakasema mambo mengi sana na kanisa ikakatwa. More than a half ikaenda. Tukabaki less than that. Lakini sasa hivi tumeenda 50. Leo kuna watu wengi hawajakuja, pigia Bwana Yesu makofi. Na nashukuru Mungu kwa sababu umbali tumefika. Naendelea na kuandaa kanisa kwa ajili ya kunyakuliwa. Na kunyakuliwa kuko karibu. Praise the Lord. Na sikuwa nataka kuerefusha sana, pata Mungu ni mwaminifu. Sasa hivi tuko chini ya mchungaji anaitwa Rogers. Pia kuna hiyo log inaitwa God's Kingdom International. Kianza kukwambia historia ya hii kanisa pale tumefika na Bwana kupitia mambo ya serikali. Wengine watatupitia historia waseme huyu pastor is normal, na tuliambiwa tusiwe normal. Usituambie sisi normal. We cannot be normal. Always abnormal for Christ. Praise the Lord.
Amen.
Sisi ni kama hewa, tunaweza pitia ukuta, tupitie kwa moto na hakuna kitu kitatuguza. Hallelujah.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya umbali huu na kwa sababu ya wakati, naomba kumwalika Reverend Florence. Reverend Florence ni rafiki wangu wa kutoka youth, tulikuwa tunasoma na yeye high school, tukaitwa na Mungu. Ni mchungaji, haya amejenga kanisa. Najua amekuja akasema, "Pastor, tuko na mabati, tunakuja." Yeye Mungu amemsaidia, amejenga kanisa kubwa kwa pale Soweto, na sitamuongelea sana. Amekuja na watu wake, nimefurahia sana wamemsindikiza, na ninaomba waonyeshane ili watu wangu wasiwe wakiniachilia peke yangu, saa ingine tuendange na wao. Praise God. Kwa hivyo naomba tu tusimame, we welcome Reverend Florence kwa makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. As welcome Reverend to take over. My sister, God bless you. I love you with the love of God.
Tumpigie Reverend Francisca makofi mazuri, makofi mazuri yenye utukufu. God bless you so much. You may be seated in the presence of the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunileta huku Mizpah. Bwana asifiwe. Nilifika huku lakini sikuingia church, nikaambiwa kanisa iko pale one time, and I thank God for the honor to be in his sanctuary.
Amen.
I feel refreshed. Hallelujah.
Amen.
And I am very happy because of you people and because of what the Lord is doing.
Amen.
Kama vile Reverend amesema, we've grown together in high school. She's my friend. And while I was in Form 2, alikuwa Form 3. Nilikuwa nimemfuata. And she is among the pillars, wale ambao ungeimitate as they imitate Christ.
Amen.
Tulitiwa nguvu tukiwa vijana, tukajua kwamba watu wokoka na wanakuwa serious katika wokovu na Mungu anawashindania. And that they shed light to us, na tukaona huo mwangaza na tukaamua kutembea ndani yake. So tumecross from the youth, now we are married, we have families, we have children, all for the glory of the Lord.
Amen.
Na pia tunashukuru Mungu kwa kutuita katika kazi yake.
Amen.
Nimeokoka. No, let me speak in Kiswahili. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Ameniweka pale panaitwa Soweto. Soweto is along the highway ya kwenda Thika. Ukipita Siongila, next town ni Soweto, tuko pale chini. Kanisa iko hapo karibu na barabara. Nimekuja na viongozi wa kanisani na ningependa kuwa introduce. Ni leo asubuhi nilitangazia kanisa kwamba Mizpah Worship Center wako na anniversary, na ni lazima mimi nikanyange huko, na nikawaambia yule ambaye kuna nafasi after service tuandamane na yeye. Ningewaambia last Sunday tungekuwa tunakaa mpaka pale kwa tent. Wanapenda Reverend sana, amekuwa rafiki yetu, ametujenga pande ile na amekuwa wa baraka sana kwetu.
Amen.
Tumekuwa na celebrations kama kanisa. Last December tulikuwa tuna celebrate our fourth anniversary. She was there with us. Na amekuwa rafiki yangu wa karibu, tunapendana ndani ya Yesu.
Amen.
Napenda kuintroduce wale ambao nimekuja nao, naomba wasimame tu.